Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo hivi sasa. Sakata la Feisal Salum Abdallah Feitoto limeendelea kuwa ni ishu kubwa kwa katika swala zima la michezo nchini Tanzania, na tayari tumeshaona klabu ya Yanga imemtaka Feisal Salum kuripoti kambini mara moja kwa sababu bado ni mchezaji halali wa Yanga kulingana na maamuzi ambayo yamefanyika na kamati kuu ya sheria na haki za wachezaji pale upande wa TFF. Sasa miongoni mwa watu ambao bado wameendelea kuchanganywa na swala linaloendelea kati ya Feisal na Yanga au Yanga na Feisal ni pamoja na Haji Manara ambaye huyu amewahi kufanya kazi kama afisa habari ya upande wa Yanga kabla ya kusimamishwa kujihusisha na masuala ya kisoka, lakini pia amewahi kupita Simba, lakini bado huyu ni mwana Yanga kwa hivi sasa. Ye binafsi anapata mkanganyiko na kusema kwamba hivi ni kwa nini Feisal Salum kila inapokuwa imekaribia mechi kubwa Yanga kwa anacheza na timu fulani ndiyo anaonekana kwamba anaanzisha jambo jipya analodhani linaweza likawa ana shida kwa upande wa klabu. Manara anaona kwamba yeye inaonekana amefanya utafiti wake mfupi na kuonekana wazi kabisa Feisal hana nia njema na Yanga, lakini Feisal mwenyewe ashasema kwamba kwa hivi sasa bwana hatamani kurudi ndani ya klabu ya Yanga kuendelea kuichezea, na anatamani mkataba wake uvunjwe na maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram bwana Haji Manara ameweka hisia zake wazi kabisa akisema kwamba binafsi anaamini hili swala litaisha, yani kwa namna yoyote hili swala litaisha, kwa sababu Feisal ana haki zake na klabu ina haki zake vile vile. Sasa kwa sababu mwenye uhuru wa kueleza nani mwenye haki ni sheria peke yake, Manara anaamini kila upande utapata kitu ambacho unastahili. Cha msingi ni Yanga kuendelea kufocus au kutilia maanani kwenye mechi ambazo zina wakabili ndani na kimataifa. Vile vile ameandika kwamba kwenye ukurasa wake wa Instagram @Haji Manara anasema kwamba wai hili jambo liwe linakuja kila tunapokaribia mechi, hususan zile kubwa, sio sawa kwetu, sio kwa Feisal wala halina maslahi yoyote kwa taifa. Chonde chonde wana Yanga, let's focus na game yetu ya Jumatano, tusitolewe lelini na hili jambo ambalo soon litaisha. Yes, litaisha tu kwa njia yoyote ile, na tusiruhusu liwe mjadala wa kitaifa. Haki za both side zitapatikana, ila ieleweke, haki sio ya mchezaji pekee, hata club ina haki zake kwenye suala la mikataba. Kwa Feisal ana haki zake na Yanga na wao wana haki zao. Kwa msingi ni sheria tu ikisema, mambo yanakuwa hayana mjadala tena. Binafsi unaonaje kinachoendelea kwa Feisal na Yanga? Ni halali kwa Feisal kutaka kuondoka Yanga na kutokutaka kurudi Yanga ingali bado mkataba wake haujaisha, mkataba wake unakoma mwakani. Unaona, kuvunja mkataba na Yanga, Yanga kuendelea kung'ang'ania na wao, stories za hapa na pale ambazo zinaelezwa kuhusu Feisal, unaweza ukanieleza hapo kwenye sehemu ya maoni na mimi nitayapitia. Alafu usiache kuniambia uko eneo gani, vile vile usiache kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.